Na katika taarifa zaidi ni kwamba naibu wa rais William Ruto ametaja kama kejeli hatua ya baadhi ya viongozi ambao walioshikilia nyadhifa muhimu serikalini kusukuma azma ya kinara wa ODM Raila Odinga na hata kumnadi katika eneo la Mlima Kenya, eneo lililokuwa mhimili mkuu wa serikali ya Jubilee. Akizungumza katika kaunti ya Meru mapema hii leo ambako alikuwa akiendeleza kampeni zake, Ruto ameahidi kuimarisha kilimo, kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo ikiwa atachaguliwa kuwa rais mwakani.
Kwa mara nyingine tena, naibu wa rais William Ruto amerejea katika kaunti ya Meru akizuru maeneo ya Githongo, Nkubu, Mitunguu, Charia, Kirua na Ruiri, ajenda ikiwa ni kujinadi kwa wakazi wa eneo hilo, akiwarai kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu mwakani. Ziara ya Ruto inawadia mwezi mmoja tu baada ya ile ya kinara wa ODM Raila Odinga, Ruto akishikilia kamwe ziara hizo hazitazaa matunda, ikizingatiwa yeye pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa wakizuru eneo hilo tangu mwaka 2013.
Nataka mnisikize vizuri.
Ruto akitaja kama jambo la kusikitisha Odinga kuonekana kupendelewa na waliokuwa viongozi wa Jubilee bila kujali watu milioni 8 walioichagua serikali ya Jubilee.
Ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili atuongoze. Sio ni matusi?
Ziara za Odinga zimeshuhudia akiandamana na magavana, na hilo wandani wa Ruto wanadai ni mpango madhubuti wa magavana hao pamoja na viongozi wakuu serikalini kuwashurutisha Wakenya kumchagua Odinga, hilo wakiapa kulipinga.
Matiang'i na huyu Kibicho wamesema ya kwamba lazima tupigie Raila Odinga kwa nguvu, na wakasema polisi na machief ndio watafanyia kitendawili campaign. Kura itaamuliwa na wananchi, hapana polisi.
Nitaambia yule anaitwa Kiraitu Murungi, watu wa Meru wamekataa kuletewa Raila Odinga.
Na hata rafiki yangu Kiraitu mwambie tafadhali, sisi tuko na akili, awache kutuletea mambo ya upuzi.
Eneo la Meru na Mlima Kenya linajulikana kwa kilimo na biashara, na ili kuwanata, Ruto ameahidi kuimarisha sekta hiyo kwa kuwatengea shilingi bilioni 100 iwapo atachukua mikoba ya uongozi wa taifa kutoka kwa Rais Kenyatta. Kuhusu swala la mikopo, Ruto pia ameahidi kutenga kitita cha shilingi bilioni 50 ili kuwakinga vijana anaodai wamekuwa wakihangaishwa na wafanyabiashara wa kukopesha pesa na kuishia kujipata katika madaftari ya kuwazuia kuendelea kukopa. Hapo kesho, Ruto anatarajiwa kusalia Meru kuendeleza kampeni zake katika maeneo ya Maua, Maili Tatu, Kangeta, Muthara na Kianjai. Eneo la Mlima Kenya linazidi kushuhudia wageni ambao wanazidi kuliposa kisiasa. Naibu wa Rais William Ruto na wandani wake wakidunga hema hapa katika kaunti ya Meru kunadi sera zao, huku wakiapa kutokubali wanachokitaja kama watu fulani kupanga njama ya kuamua uongozi wa taifa hili kwa niaba ya Wakenya. Alan Ochanda, KTN News katika kaunti ya Meru.